Na mambo vipi mtazamaji na mwana michezo mwenzangu wa Spoga TV bwana, tupo ofisi ya mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Tanzania Almas Jumapili Kasongo kuweza kutaka kujua mambo mawili matatu, lakini kubwa ni pongezi bwana shirika lile la kutunza takwimu na kumbukumbu duniani kuweza kuitambua ligi yetu kama inashika nafasi ya 4 kwa ubora barani ya Afrika. Ni jambo kubwa na ni jambo la kujivunia, lakini kazi kubwa ikifanywa na mtendaji mkuu na bodi ya ligi kuu kwa ujumla. Kiongozi, heshima yako.
Salama, salama. Karibuni.
Asante, kwema.
Alhamdulillah, nashukuru. Vipi liko?
Tunamshukuru Mungu.
Karibu sana.
Bwana, tuambie kwanza pengine kama bodi nyinyi mmeipokeaje taarifa hii, shirika kongwe kabisa la kutunza kumbukumbu na takwimu duniani kuweza kuitambua ligi yetu ni imeshika nafasi ya 4 kwa ubora, lakini ni ligi pia ukiacha hivyo mataifa mbali sasa hivi yanavutiwa na ligi yetu, na kwa mifano tunaona wachezaji wengi sasa hivi imekuwa kimbilio. Wachezaji wengi ambao walikuwa wanaweza kwenda labda vilabu vikubwa sasa hivi unaweza kuona kama njia ni kama ligi ya Tanzania ya NBC. Wewe kwanza unajisikiaje?
Ya, kwetu sisi ni kitu kikubwa, ni kitu kikubwa, habari kubwa. Ni jambo ambalo tunajivunia nalo, tunatoka nalo kifua mbele. Ligi ya 4 katika ligi ya 54 barani Afrika. Tumepokea vizuri kusema kweli, tumepokea vizuri. Ni matunda ya kazi kubwa inayofanywa. Ni matunda ya ushirikiano mkubwa tuliokuwa nao na wadau wote wa mpira wa miguu. Lakini inaashiria ukuaji kama ambavyo ulivyosema, inaashiria ukuaji wa ligi yetu, inaashiria ukuaji wa ushindani katika ligi yetu, inaashiria ukuaji wa wachezaji wetu, lakini zaidi ya yote inaashiria ufuatiliwaji pia wa ligi yetu barani Afrika na duniani kote kwa ujumla. Kwa hiyo tumepokea kwa mikono miwili. Tunajifaharisha kwa nafasi ya 4 na ni matumaini yetu tukiendelea kufanya vizuri siku moja tutakuja kuwa wa kwanza ama wa pili. Yeah.
Mimi nataka nifahamu kwako binafsi, nipate comment yako wewe binafsi kama kiongozi, maanake tangu kipindi ambacho umeingia mpaka sasa hivi umefanya mambo mengi makubwa sana ukiwa madarakani, nadhani kama sijakosea ligi ukiwa nafasi ya 8 huko umekuta mpaka kufikisha katika level kama hivi, ukifanya mabadiliko mengi, lakini ukiweza kusaidia vitu vingi kwenye ligi yetu ambavyo tunaweza kuiona. Binafsi mpaka sasa hivi labda wewe mwenyewe ukiambiwa ukipewa kwenye 100% ya mawazo yako, mtazamo wako, namna ambavyo ulikuwa unawaza kuifikisha ligi hii, unaweza ukajipa asilimia ngapi?
Ni ngumu kusema kwamba naweza kujipa asilimia ngapi. Mara nyingi mtu anatathimiwa. Mara nyingi mtu anatathimiwa ili kuondoa ile conflict of interest, mgongano wa kimaslahi. Kujisemea ni mara chache sana. Unaweza ukatoka hadharani ukajisemea, lakini mara nyingi mtu anatathimiwa. Third party opinion ndizo ambazo waga zinamreti mtu kwa kile ambacho anakisimamia, kwa kile ambacho anakifanya. Lakini nachoamini niko hapa kwa ajili ya kutekeleza mpango mkakati wa Mheshimiwa Rais, maono ya Mheshimiwa Rais wetu wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Bwana Wallace Karia. Takumbuka alipoingia alikuwa na vipaumbele vyake, aliviita First 11 nafikiri, kama nitakuwa sijakosea, ambavyo hivyo vipaumbele 11 baadaye sasa sisi watendaji kwa maana ofisi ya katibu mkuu wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania, ofisi ya bodi ya ligi kuu ikiongozwa na afisa mtendaji mkuu, tuliweza kukaa na vile vipaumbele kuvigeuza kuwa mpango mkakati wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania, bodi ikiwa sehemu ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania. Kwa hiyo ni mpango mkakati wa muda mrefu, mpango mkakati wa muda wa kati na mpango mkakati wa muda mfupi. Kwa hiyo haya yote yanayotokea ukitazama msingi wake mkubwa ni maono hayo ya Mheshimiwa Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Bwana Wallace Karia. Ni faida ya kuwa na mpango mkakati huo wa mipango ya muda mrefu, mpango wa muda mfupi.
Muda mfupi na mipango ya muda wa kati. Kwa hiyo kama bodi ya ligi tuna mipango yetu, tuna mwelekeo wetu. Kwa hiyo toshe kusema kwamba nimesimamia vizuri, leo hii tuko kwenye nafasi ya 4. Si haba, ushirikiano ni mkubwa, ni kazi mtambuka ambayo imefanywa na makundi mbalimbali, kwa maana ya wadau mbalimbali, wakiwemo vilabu, wakiwemo mashabiki, wakiwemo waandishi, vyombo vya habari, wakiwemo partners wetu kwa maana sponsors na nini. Kwa hiyo leo hii tumefika nafasi ya 4. Kwa hiyo sasa changamoto tuliyokuwa nayo kubwa ni kuona namna gani ambavyo tuna maintain, lakini sio ku maintain tu, kuweza kusogea kwenye nafasi ya 3, ya pili na ya kwanza. Yeah.
Kongole sana kwa wote ambao huhakikisha ligi yetu inakuwa. Sio bwana, kuna mijadala especially kuanzia jana mpaka leo kwenye vyombo vya habari, lakini pia maandiko ya waandishi wengi sana kuhusiana, nataka comment au kauli ya bodi ya ligi kuhusiana na mchezo wa Young Africans na Singida. Watu wengi wengine wameenda mbali, wamesema bwana, kama kuna viashiria vya upangaji wa matokeo kwa namna ambavyo mechi hiyo imekuwa inazungumziwa, lakini pia manake tunajua waandishi wanavyoripoti, manake kuna watu wanaofuatilia. Nyinyi statement yenu ni nini?
Sasa katika hali ya kawaida mchezo umechezwa jana, hata masaa 24 hajamaliza, na kwa utaratibu tuliokuwa nao, kwa mwongozo wa kanuni tulizokuwa nazo, mechi inakuwa na msimamizi, mechi inakuwa na jicho letu katika utaratibu wa kawaida, ambalo jicho letu linakuwa ni kamisa wa mchezo. Mechi inakuwa na waamuzi, mechi inakuwa na general coordinator wa mchezo, mechi inakuwa na coordinators wengine wa mchezo. Kwa hiyo katika utaratibu wa kawaida, mimi kama mtendaji mkuu siwezi kucomment chochote mpaka tupate taarifa hiyo ya kamisa inasemaje. Na tunapopokea taarifa ya kamisa inasemaje, kama kutakuwa na vitu ambavyo ameviandika vinapaswa kuchukuliwa hatua za kwa hatua mbalimbali. Tafsiri yake ni kwamba tuna kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi maarufu kama kamati ya saa 72. Kwa hiyo kama kuna kitu ambacho sio cha kawaida ambacho kamisa wa mchezo amekiripoti, tafsiri yake ni kwamba hilo swala litapelekwa kwenye kamati hiyo ya usimamizi na uendeshaji ya bodi ya ligi kuu kwa ajili ya kuwasilishwa kutoka kwenye secretariat. Wajumbe watapokea, watajadili and then wataazimia. Lakini sasa hivi kuniuliza mimi kama mtendaji mkuu nasemaje, opinion yangu ikoje, ni ngumu kwa sababu nabanwa na utaratibu, kwa sababu mashauri yote hayaamuliwi na mtendaji mkuu. Mtendaji mkuu yupo kwa ajili ya kusimamia utendaji wa kila siku, kwa ajili ya kusimamia kuona kwamba kanuni zinazingatiwa, zinafatwa na mambo mengine ya taratibu na hii. Lakini mtendaji mkuu hana nafasi ya kufanya maamuzi yeye kama yeye. Lakini haiondoi ukweli kwamba hayo ambayo uliyozungumza na sisi tunayasikia, kwa sababu hatuko kwenye kisiwa, hatupo kwenye kisiwa, tunaishi Tanzania, na sisi pia ni waumini wa kuingia kwenye mitandao. Kwa hiyo yanayozungumzwa kwenye redio tunafuatilia, yanayozungumzwa kwenye mitandao tunafuatilia pia, yanayozungumzwa kwenye vijiwe pia tunafuatilia, kwa sababu sisi wengine ukitazama asili yetu tumetoka mjini, ni watu wa mjini. Kwa hiyo maskani, vijiwe ni sehemu ya maisha yetu. Kwa hiyo yanayozungumzwa kwenye vijiwe tunasikia, yanayozungumzwa kwenye magrupu haya ya WhatsApp, mitandao tunasikia, yanayozungumzwa na vyombo vya habari kwa maana waandishi, wachambuzi, radio, TV tunasikia. Kwa sisi kama viongozi ambao tumepewa dhamana, nafikiri tuna wajibu, tusiishie tu kwenye kusikia. Tuna wajibu wa kusikia, kupokea, kuchakata, and then pale wakati utakaporuhusu tutatoka hewani na kuwaambia wananchi kile ambacho tumekisikia, tulikipokea, tukakichakata. Kwa hiyo sasa haya ndio ya kwetu baada ya utaratibu na kanuni kuweza kuzingatiwa. Lakini ukiniambia kwamba mechi imechezwa jana hata masaa 24 bado nitoe opinion yangu, kwa kweli nitakuwa sijautendea haki mpira, sijaitendea haki nafasi yangu, lakini nitakuwa sijawatendea haki pia wadau wa mpira wa miguu. Kwa hiyo itoshe kusema kwamba tunasikia, tunafuatilia, Tunapokea, lakini hatuishii tu kupokea, tunachakata pia, kwa maana tunafanyia kazi pale wakati wetu wa kufika, wakati wetu wa kuongea utakapofika tutaongea, kwa sababu sisi tumepewa dhamana ya kuongoza hiki chombo kwa niaba ya Watanzania. Kwa hiyo kama kuna jambo ambalo linazua mijadala na sisi tupo, maanake tuna wajibu wa kuja kulitolea ufafanuzi. Kwa hiyo tufanye subira, pale wakati utakapofika tutatoka, tutalizungumza.
La mwisho mimi nataka nifahamu, maanake kila kitu ambacho kinapokuwa na mafanikio lazima kuna baadhi ya changamoto ambazo zitakuwepo ili kuhakikisha kuboresha kuweza kupata yale mafanikio zaidi. Na ukiangalia sasa hivi asilimia kubwa watu wanafuatilia sana ligi ya kwetu kuliko ligi ya Ulaya, tofauti na zamani ilivyokuwa. Maanake hayo ni mafanikio makubwa sana. Lakini katika changamoto nyingi ambazo watu sasa hivi labda wanazilalamikia muda mwingi, sio namna ambavyo labda ligi yetu ilivyo, lakini ni marefa, kwa maana wale waamuzi ambao wanaamua ile michezo ndio mara nyingi lawama hizo zinajirudia. Nyinyi sasa kama bodi ya ligi kuhakikisha kwamba labda hao wana chombo chao cha waamuzi ambavyo wanakuwa labda wanashtakiwa kule na kila kitu, nyinyi mnashauri nini sasa kama bodi? Kwa sababu kuna mechi mnazoziona ni kweli kabisa ambazo unaona marefa, kuna nyingine wanakosea, kuna nyingine zinawezekana zikawa za ubinadamu. Nyinyi kama bodi sasa ambao mnasimamia mpira, image ya mpira wa Tanzania.
Ya, jambo la waamuzi alizungumzi Tanzania tu. Jambo la waamuzi linazungumzwa duniani kote. Ukienda Premier League, ukienda Bundesliga, ukienda La Liga, ukienda Serie A pale Italy, ukienda Ligi 1 pale Ufaransa, yani duniani kote, ukienda huko South America na vitu vya aina hii. Miongoni mwa jambo ambalo linazungumzwa sana kusema kweli ni jambo la uamuzi, ni jambo la waamuzi. Na kwa nini? Kwa sababu wao ni sehemu muhimu sana katika ukuaji, katika uimarishaji wa sheria 17 za mpira wa miguu, kwa sababu mwisho wa siku wao ndio jukumu la kutafsiri sheria, wao ndio jukumu la kutafsiri sheria pale ambapo michezo yetu ya ligi inapokuwa inachezwa. Karibu mwezi hapa La Liga kuna crisis kubwa sana ya uamuzi. Sijui kama unafuatilia vizuri. Kuna crisis kubwa sana ya uamuzi. Nakumbuka mechi ya Real Madrid hapa ya karibuni na Espanyol. Real Madrid alifungwa goli 1-0. Real Madrid baada ya mechi wamelalamika sana, wameandika barua La Liga, wameandika barua mpaka serikalini pia, yani kuonyesha ni namna gani ambavyo msimu huu waamuzi ambavyo hawatendei haki na kuonyesha incidents mbalimbali katika michezo yao. Lakini juzi hapa tena Madrid wamecheza, sisi sote ni mashuhuda, Bellingham amepata kadi nyekundu. Wamelalamika tena Real Madrid kuonyesha kwamba hawatendewi haki katika michezo yao, na kulikuwa na incidents nyingi kabla ya Bellingham kupewa kadi nyekundu ambazo mwamuzi aliweza kupeta against, yani aliweza kufanya maamuzi against wao. Kwa hiyo unaweza ukaona ni jambo ambalo linazungumzwa sana. Sisi sote ni mashuhuda, ukienda pale Uingereza uamuzi unazungumzwa sana. Msimu huu ambao 2025-26 katika kikao cha kwanza cha bodi ya ligi kuu pale Uingereza, Wolverhampton, klabu mojawapo katika vilabu 16 katika vilabu 20 nafikiri vya ligi kuu pale Uingereza, ilienda na ajenda ya kufuta matumizi ya VAR katika michezo ya ligi pale Uingereza, na ni ajenda ambayo ilipokelewa, ilipitishwa, ilipokelewa, ikajadiliwa, lakini bahati mbaya tu haikuazimiwa kama ambavyo Wolverhampton walivyoomba. Ukienda pale Bundesliga hali ndio hiyo, ukienda pale Serie A, ukienda pale Ligi 1. Kwa hiyo uamuzi ni eneo ambalo linazungumzwa sana baada ya mechi kusema kweli, na mimi siku zote nimekuwa nikisema kwamba changamoto ambayo sasa sisi ligi kuu ya NBC, Championship, First League, ligi zetu za wilaya, ligi zetu za mikoa, kama kuna changamoto kubwa ambayo tunaipitia ni waamuzi wetu kuchezesha hiyo michezo, kutafsiri hizo sheria 17 wanapokuwa wamepewa hayo majukumu bila usaidizi wa teknolojia. Ni ukweli usiopingika kwamba uamuzi ule wa kutegemea ubinadamu, uamuzi ule wa kutegemea jicho la binadamu, yani haupo Tena duniani haupo, yani haupo, haupo, haupo. Na ndio maana unaweza ukaona kwamba wenzetu walifanya utafiti. Baada ya kufanya utafiti majibu yakaja kwamba kila mchezo wa mpira wa miguu ndani ya dakika 90 kuna makosa 7 ya kibinadamu minimum, kwa wastani kuna makosa 7 ya ubinadamu ambayo mwamuzi anafanya kila mchezo wa mpira wa miguu. Makosa hayo 7 ya ubinadamu aidha yanaweza yakanufaisha timu A ama yanaweza yakaumiza timu B. Na ndio sababu wakafanya uamuzi wa kwenda kwenye matumizi ya teknolojia kumsaidia mwamuzi. Pamoja na changamoto walizokuwa nazo wenzetu kwenye mataifa hayo niliyoyataja, lakini unaweza ukaona kwamba zipo nyakati mwamuzi anakosea, vyombo vile vinamsaidia, akienda kutazama kama ni VAR inafuta maamuzi ambayo aliyokosea, anaweka maamuzi sahihi, mpira una mijadala. Lakini changamoto tuliyokuwa nayo sisi kama nchi, kama taifa, kama ligi kuu ya NBC, ligi ya Championship na First League, changamoto ni kwamba vijana wetu, waamuzi wetu hawana visaidizi hivyo vya teknolojia. Kwa hiyo inapotokea wamefanya kosa, linabaki kuwa kosa moja kwa moja, manake mijadala itaendelea na vitu vya aina hiyo. Lakini siku zote position yetu sisi kama wasimamizi imekuwa ni kwamba pamoja na ukosefu huo wa vyombo hivyo vya teknolojia, lakini hatuna excuse. Hatuna excuse. Mwamuzi akikosea, kosa lake litajadiliwa katika vikao vinavyohusiana na mambo hayo ya uchezeshaji, mambo hayo ya mpira wa miguu, mambo hayo ya ligi na vitu vya aina hii. Kamati itakapojiridhisha kwamba kosa lilikuwa la maksudi ama kosa lilikuwa la uzembe, mara zote kamati imekuwa ikichukua hatua mbalimbali za kuwasimamisha, za kuwaondoa, za kuwafungia, za kuwapa onyo, itategemea na ukubwa wa tatizo. Kwa hiyo siku zote tumekuwa tukisema kwamba pamoja na changamoto kubwa tuliyokuwa nayo ya kukosa hivyo visaidizi vya teknolojia kwa mwamuzi anapokuwa amepewa hilo jukumu la kutafsiri sheria, lakini bado haiwezi kuwa excuse pale mwamuzi atakapokuwa amepewa mchezo akakosea na kamati kajiridhisha amekosea, kuto kumwadhibu. Na mara zote tumekuwa tukifanya hivyo. Kwa hiyo nikiri ni changamoto inazungumzwa sana, lakini hakuna namna. Lazima tutafute solution ya kutoka hapo ili tuweze kubaki salama. Kamati inafanya kazi kubwa. Eneo la waamuzi ndio eneo pekee katika msimu, katika mwaka linakuwa na mafunzo mengi kuliko eneo lolote lile jingine. Karibu kila kota wanakutana, lakini karibu kila siku katika simu zao, katika vituo vyao kunakuwa na maelekezo na wakufunzi wao, nakuwa na maelekezo, mafunzo na wakufunzi wao. Kwa hiyo nikiri kwamba katika eneo ambalo lina mafunzo mengi, wanakutana sana, wanawezeshwa sana kwa maana ya building capacity, ni hilo eneo la waamuzi. Sema tu inabaki kuwa ni jambo ambalo duniani kote linazungumzwa sana, duniani kote lina changamoto sana. Hata wenzetu pia walioendelea wanakutana na hizo changamoto za uamuzi, pamoja na ukubwa wao, pamoja na waamuzi wao kutumia visaidizi hivyo vya teknolojia.
Shukrani sana.
Yeah, asante, nashukuru.